Mama mwingine sisi tunapata wapi sisi? Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwache mama aandae chakula nyumbani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Sisi wanaume tutafute pesa tuzipeleke nyumbani. Utaheshimiwa. Mwambie jirani yako utaheshimiwa. Kama uko jirani na mwanamume wewe mwambie mama tu utaheshimiwa. Mwambie tu. Vijana wewe mpe tu maneno. Na wewe ndio mama sasa, mpe tu. Ndio ni moto ndio anasogea taratibu, baadaye utasikia mauchumba na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sasa asituletee mambo yake ya ajabu. Unaenda kazini, ukirudi kwenye begi lako kule kuna unga. Ukirudi kwenye nakuonaga na begi hapo, ukirudi kule ndani kuna nyanya chungu, kuna bamia. Ushinde kwa jina la Yesu. Ni tabia ya ajabu kabisa. Mungu awabariki, tumpende Bwana Yesu. Niwaachie maandiko. Mama alisema pastor leo atahubiri hata andiko moja. Niwape maandiko, niwape maandiko. Injili inaenda na fedha, bila fedha nyamaza, hata utumishi wenyewe hatuwezi. Tukakae nyumbani, kama ni mabaili kwenye swala hela hatuwezi kujitoa kwenye fedha. Hakuna utumishi bila fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Andika Luka sura ile ya 8 na mstari wa kwanza mpaka wa 3. Watu walimhudumia kwa mali zao. Toa pesa, pesa ziweze kufanya mambo na utabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya. Na wengine namna hii leo mvua imenyesha ndio imepatikana sababu. Kuna watu ambao wanatafuta kanisa sababu mpaka hata kwenye kwaya. Ukiwaambia kwaya tu iimbe hapa wakati wa matoleo, walipata kasababu. Baadhi ya watu walipata kasababu. Usikilize mimi huku sio naongea kwenye ibada, nataka nikupuruni hapo, kwa sababu bila kukupuruni utaendelea.